Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema Cesar Manzoki, ambapo ifahamike Cesar Manzoki kwa sasa yupo katika ardhi ya Tanzania. Ni mchezaji ambaye anaitumikia klabu ya soka ya Vipa United kutokea katika nchi ya Uganda. Ikumbukwe Cesar Manzoki amehusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa jinsi ambavyo mchezaji huyu alivyoweza kuonyesha uwezo wake katika msimu uliomalizika 2021 2022, na Cesar Manzoki ifahamike mwenyewe pia ameweza kulithibitisha hilo kwa sababu aliweza kuwasili katika ardhi ya Tanzania mapema tu kabla ya kikosi cha Vipa United na alikuja kusaini mikataba na klabu ya soka ya Simba. Lakini kinachomchelewesha kuto kujiunga na klabu ya soka ya Simba ni kile kinachodaiwa kwamba klabu ya soka ya Vipa United pamoja na Cesar Manzoki bado ana mkataba mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Vipa walikuwa wakihitaji kulipwa shilingi milioni 450 na klabu ya soka ya Simba, na Simba kaona umebakia miezi michache tu, kwa nini walipe fedha nyingi hizo zote? Kwa sababu ukiangalia Manzoki mwenyewe pia ameweza kuomba uongozi wa Vipa kwamba anahitaji kwenda kupata changamoto nyingine, na klabu ambayo anataka kuitumikia ni klabu ya soka ya Simba kutokea katika ardhi ya Tanzania, kwa sababu tayari alishamalizana nao na Simba tayari walishampa fedha mchezaji huyu, na kwa upande mwingine Simba waliweza kumalizana na mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo kwa sasa kinachosubiriwa ni maamuzi kutoka kwa klabu ya soka ya Vipa, na Vipa wao wameweza kuweka mgomo baharini na kusema kwamba wanahitaji kuongea na viongozi wa Simba Sports Club waweze kuweka mambo sawa, lakini kwa upande wa Simba wao jukumu hilo wamemwachia mchezaji Cesar Manzoki. Sasa hebu msikilize hapa Cesar Manzoki yeye mwenyewe akifunguka ishu yake ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hebu like na hii video kama bado huja like hapo chini.
President of Young African, Engineer Hersi Said. Listen to this guy.
Good evening, President. Najua kama unakuwa na wachezaji wangu wengi wako pale Yanga, najua. Najua Mayele alikuwa, najua Bangala Juma, wote wapo. But nakuja Simba. So I'm going to be the top scorer ya ligi ya Tanzania. That is the first. The second, huyo chief ambaye yuko hapa, nimemwambia kama ndapiga Yanga 2 times. So nikishapiga Yanga 2 times, nambadilisha, anavaa jezi ya Simba na jina langu, na anafanya video kusema tangia hiyo siku nitapiga Yanga, yeye amekuwa Simba.
Ndio. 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 Ndio.
So we have a deal.
Ndio. Ndio.
Nikiweza deal yangu anabadilika.
Ndio.
Nikishindwa deal nampatia $5,000. Nafikiria chief umesikia.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Yaani mimi na tafakari huyu anaongelea Yanga gani? President. President, kweli huyu jamaa anaweza katusumbua sisi? Tutamloga.
Yes, kwa makini kabisa umeweza kusikiliza, huyo ni Cesar Manzoki, ambapo kwa upande mwenye pia ameweza kuthibitisha kwamba amesajiliwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club na ameweza kutoa ahadi nzito kwamba atakwenda kuwafunga Yanga Sports Club mara mbili. Kumbukwe Yanga na Simba katika msimu mpaka sasa watakwenda kukutana mara tatu, ikiwa ni mchezo wa ufunguzi wa ngao ya jamii, ya ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara, watakwenda kukutana katika mchezo wa ligi kuu ya NBC mara mbili, yani Simba akiwa nyumbani na Simba akiwa ugenini dhidi ya Young Africa. Kwa hiyo Cesar Manzoki ameweza kula kiapo na kusema kwamba atakwenda kuifunga Yanga mara mbili, lakini kwa upande wa Manzoki vile vile atakwenda kukutana na Yanga katika kilele cha siku ya maadhimisho ya Yanga Day, kwa sababu ni Vipa dhidi ya Yanga. Kwa hiyo Manzoki ndani ya msimu huu ana uhakika wa kukutana na Yanga mara nne, mara moja akiwa na klabu ya soka ya Vipa, mara nyingi tatu akiwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kupekenyua na kuzipata ni kwamba Vipa wameweza kukubaliana na Simba kumwacha mchezaji Manzoki katika ardhi ya Tanzania mara baada tu ya kumaliza mchezo wa kirafiki dhidi ya Yanga. Kwa hiyo Yanga wakimaliza mchezo wa kirafiki na Vipa, basi Vipa wachezaji wengine wataondoka na Manzoki atabakia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu tayari alishawaaga marafiki zake kule katika nchi ya Uganda na kusema kwamba hatorejea tena. E bwana, kama ni mwana Msimbazi, nenda eneo la comment ka comment kwa hiki alichokisema Cesar Manzoki. Je, kweli ataweza kucheka na nyavu dhidi ya Yanga Sports? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.